Karibu tena mtazamaji.
Na baada ya kutoa ushindi kwenye tuzo ya dunia ya mji iliyoimarisha zaidi mazingira nchini Uholanzi, ujumbe wa kaunti ya Mandera umewasili nchini mapema hii leo.
Naam, kaunti hii iliibua mshindi dhidi ya mji wa Liverpool nchini Uingereza na Melbourne wa Australia.
Na Mandera imetuzwa kwa juhudi zake za uimarishaji mazingira.
Juhudi hizi za upanzi wa miti kwenye barabara, ofisi za kaunti, majumbani na shule katika kaunti ya Mandera kumeipa nafasi kaunti hii ya kaskazini mwa Kenya kukwaa jukwaa la kimataifa kupokea tuzo. Juhudi hizi za miaka 8 kutoka kwa kaunti iliyokabiliwa na kiangazi na mafuriko kwa gharika sawa ilichangia katika kuvikwa kwao taji hili la kimataifa la miji iliyoimarika zaidi. Kwenye hafla ya tuzo hii iliyofanyika nchini Uholanzi, Kenya iliibuka kidedea na kushinda miji ya kifahari ya Liverpool ya Uingereza na Melbourne ya Australia kwenye mashindano yaliyofanyika kilele wiki jana. Ujumbe wa kaunti ukiongozwa na Gavana Mohamed Aden Khalif ukikaribishwa kwa shangwe na vifijo katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta mapema Jumapili.
As Mandera, we participated in the Living Green for Climate Change, where we were nominated as a finalist with Liverpool of UK and Melbourne from Australia, where we matched victorious. Mandera actually lead in that category.
Kaunti hii ikisifiwa kwa kuwajumuisha wanawake, wengi wao wakiwa wajane na wengine wanaohudumia wanaume zao kwenye matatizo ya afya katika shughuli hii ya kutunza mazingira kwa upanzi wa miti.
This will also encourage us more to adapt climate change, to plant more trees, and we have seen already the benefit of planting trees in Mandera town. And there's a lot of pressure from in the sub-counties that we expand it to other sub-counties despite the budgetary challenges.
Kila mwanamke kati ya wanawake 1,200 wanaohudumia miti 20 na kulipwa shilingi 10,000 kwa matumizi, sasa kumeinua hadhi ya Mandera kimataifa.
Ours is to even ask all the government institutions, whether it is county or nationals, all our land institutions, to upscale that. But the most important thing is how do we upscale it to the sub-counties.
Mradi huu uliodhaminiwa na kaunti ya Mandera kwa muda wa miaka 8 kwa sasa unaingia awamu yake ya mwisho, wakati ambapo Kenya iko mbioni kuongoza juhudi za kuimarisha mazingira bora barani Afrika.